Baada ya kupata introduction nzuri ya Shishi Food na the way ambavyo itakuwa kwa kasi na haraka, now let's go straight kwenye the real deal. Umekuja na mtu hapa, of course tunaomba utupe introduction, official introduction. Pengine wanamuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media and stuff. Mpaka uko naye hapa, tupe official introduction. Umeongozana na nani?
Pembeni yenu niko naye shemeji yenu. Nampenda.
Okay.
I'm in love.
Hivyo tu. Oh, you're in love. Hujamtaja wa official introduction.
Majina sio lazima, we jua tu niko na shemeji yenu. Mbona mmeanza vielele mabinti afu nyinyi?
Okay, ndo kazi yao by the way.
Nyinyi. Nyinyi.
Ndo kazi yao. Kwa shemeji, upende kumintroduce majina nini?
Shemeji. Mimi nimetaka kumuintroduce kwamba ni shemeji yenu. Sasa mnataka majina gani tena?
Ndio, it's official. Of course watu wamekuwa wakikuona naye tu kwenye mitandao ya kijamii, sometimes ilikuwa kwa kujificha jificha, baadaye vitu vikaenda tayari, yani watu wakaanza kutengenezea na majibu na kila kitu. Kwa muda gani mko pamoja na mlikutana vipi?
Tupo muda kidogo. Tunashukuru Mungu, tuko muda kidogo kwa kweli. Hata miezi mitatu pia nao ni muda.
Aha.
Tumesema hata miezi mitatu pia ni muda.
Na mlikutana vipi?
Yaani sijaika. Tulikutana, tulishazungumza jamani, tulishakutana, tulikutana mimi na Mwamba, tulikutana ATM. Si unajua tena katika hapa mambo ya hapa na pale dada yenu. Yeah. Sio vibaya. Unajua tena ukikutana na mtu ATM sio mtu wa nani?
Oh yeah. Anaonekana ni mtu ambaye haongei sana. Sasa hiyo siku kitu gani kikamfanya mpaka aongee, like mliclick vipi?
Si nilimuongelesha.
Wewe ndio ulianza.
Afu we binti, mbona una haraka sana? Si utulie unisikize sana.
Unajua sio mtu wa kuongea.
Mimi ndio naweza kuongea sana.
Okay. Yeah. Atusalimie.
Alaba kuwasalimia sio vibaya, salamu sio mbaya.
Atusalimie. Atusalimie. Salamu haigombi.
Na okay, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na okay. Kwa majina naitwa Wiseman Instagram, lakini personal naitwa, real name naitwa Richard.
Oh, Richard.
Yeah.
Okay, Shilole imekuwa ngumu yeye kukutaja, kuintroduce, lakini wewe mbona umeweza kujiintroduce leo?
Of course ni mtu ambaye labda anahisi unsecure, lakini yuko vizuri, lakini labda anaogopa maybe media zinaweza zikachukua tofauti.
Chukua tofauti.
Yes.
Tell us the ATM incident.
Vinyaku dadangu Shishi.
No, analinda media tu, just media wasije wakakoti vibaya wakaanza mambo wanayoyafanyaga.
I'm curious mimi kufahamu hiyo the ATM incident ilikuwaje?
Ah, okay.
Tukio la kwenye ATM.
Oh, okay. Nilikuwa kwenye line ya kwenda kutoa pesa ATM.
Yeah.
Shilole au Zuena Yusuf alikuwa na amepata tatizo, alikuwa amepata tatizo la kadi kukwama kwenye ATM.
Yeah. Yeah.
Yes, baada ya kukwama kwenye ATM nilienda nikamsaidia jinsi ya kuitoa na nikamuelimisha. Hapo ndipo kila kitu kilipoanzia.
Okay.
Yes.
So kutokea hapo tu ndo vitu vika click and stuff, na baada hapo tena moto ukawaka. Hiyo wanaitaga love at first sight. Unahisi ndo ilikuwa hivyo, like unajua ile kuna mtu unatokea tu unamuona hapo hapo na saa hiyo hiyo yani unakuwa umeshamfeel. Ndio hiyo love at first sight au ilikuwaje?
Mi of course ni mzito sana kupenda mtu first sight. Ni mzito sana, graph inakuwaga ni mzito sana.
Ghafla.
Lakini kilichonivutia nahisi miezi mitatu nyuma ndo nikaanza kuvutiwa kwa katika mahusiano naye, lakini huko nyuma nilikuwa, kwa sababu tumefahamiana like kama mwaka mmoja nyuma, lakini hivi karibuni baada ya hichi kilichotokea ambacho sio kizuri, lakini ndo hapo tulipoanza mahusiano official.
Okay. It's a blessing in disguise, right?
Yeah.
Yani dodo chini ya mchanga.
Na okay.
I think sijaelewa. Mlikutana mara ya kwanza ATM.
Yes.
So from there mkawa marafiki, mkawa washikaji.
Yes, tulikuwa marafiki.
Kwa maana kwamba mlibadilisha namba from there, si ndio? Kwenye ATM.
Yes.
Then baada ya hapo mkawa mnawasiliana kama washikaji.
Kama washikaji.
Miezi mitatu mbele ndo ukaanza kuvutiwa na yeye.
Sio miezi mitatu mbele.
Miezi mitatu nyuma.
Baada ya kama mwaka na miezi mitatu mbele.
Yes.
Ndo ukaanza kuvutiwa na yeye.
Yes.
Oh, okay.
Sasa kwa hichi ambacho umesema kilichotokea, of course leo tunataka tutue wazi hapa.
Okay.
Hichi ambacho nasema kilichotokea ambacho ni kibaya ni kwa unamaanisha baada ya ndoa yake kuvunjika na ex husband wake, si ndio?
Correct.
Baada ya hapo ndio ukaona sasa kuna hiyo nafasi.
Yes.
Kwa hiyo nataka kuthibitisha kwamba wewe haukuwa sababu ya ndoa kuvunjika kipindi cha huo mwaka wote nyuma, baada ya hii miezi mitatu nyuma ndio ukaingia.
Sio sababu tu, kwanza sijai kuwa tishio katika vitu kama hivyo.
Hakuwahi jamaa ku find out nini, labda kukucheki sometimes nini?
No, na sikuwahi kutamani hata kuitokee hivyo kwa sababu nilikuwa mtu ambaye niko very out katika mambo yao.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.